Wala hakuhitaji nyimbo za kumsindikiza, wala hakuhitaji kitu cha kufanyika pale ndipo akili ikae vizuri aweze. Hapana, yaani ile tabia ya Mungu jinsi alivyo ndiyo iliyomwingiza kwenye ibada, na hii ndiyo ibada ya kweli. Mungu anasubiri ibada kwa sababu ya jinsi alivyo, sio alichotenda. Musa anaabudu hapa, sio Mungu amempa mkate, hamna. Sio kwamba Mungu amemponya afya yake, hapana. Sio kwamba Mungu amefanya hiki, ameondoa hiki na kile maishani mwake, hapana. Anamwabudu Mungu kwa sababu moja tu, ameona jina lake, ameona tabia yake. Alivyoiona ile tabia akaabudu, maana yake ndicho alichokitafuta, ndicho anachojivunia. Tabia ya Mungu ndiyo inayopasa kutuongoza na kuchochea kumcha yeye.